Apandacho mtu atakivuna.
Ndio.
Afanyaye kazi ndiye atakula, asiyetumika asile.
Ndio.
Usikae na watu ndani ya nyumba yako wasioweza kufanya kazi.
Very true, daddy.
Unajaza watu nyumbani, kazi yao ni kula tu, hata majani yanaota mlangoni hawezi kata. Unajaza watu nyumbani, kazi yao ni kujaza choo, hata meza inajaa vumbi hawezi panguza. Fukuza, fanya kazi, uwe responsible.
Amen.
Maisha haya ni kuongezeana mwanangu. Zamani watu walikuwa naoa tu, nasema tena kwa tabia. Yaani unajua mtoto wa fulana na tabia nzuri, unaenda na wazazi wake wanakuambia mtoto wetu ili umchukue ni ng'ombe mbili, unakuja unachukua sababu umeoa tabia. Saa hii ni Facebook, wanakuangalia, kisha wanaangalia unafanya kazi gani, umesoma kiwango gani, una uwezo gani, unafanya kazi gani, benki una pesa ngapi, unatembea na gari gani, je, unajua Kiingereza ama hujui Kiingereza, unavaa vizuri au hauvai vizuri, una tabia ama hauna tabia. Vyote vinachangana, ndio wanasema huyu anafaa kuolewa. Usije ukafikirie kwamba dunia leo ni ile walikuwa wasema zamani, mimi naolewa kazi yangu ni kuzaa tu. Utazaa peke yako, utazaa peke yako, utashangaa tena. Ukishazaa sita ndio jamaa anaondoka taratibu. Ukishazaa sita ndio jamaa anaondoka taratibu, natonoa macho. Unajua kabisa uliolewa na mtu anavuta bangi, anafika saa 7 za usiku na amelewa. Na uko tunazaa kila mwaka, unazaa tutoto tote saba ni urefu moja, tena tunapua kubwa kubwa na macho makubwa makubwa kama baba yao, na unaendelea kuzaa tu. Ha, ndugu, vile ni vya zamani. Sasa hii tunazaa kwa mahesabu, ukijua nani unaishi naye.
Aha.
Niangalie kama fundi saa, lakini nakwambia zaa kwa mahesabu, usije ukazae ovyo ovyo na unaishi na mtu anakaa kama ninja. Jinsi wewe ulipewa kipawa cha kuzaa, zaa. Jinsi uliambiwa utajaza dunia we mwenyewe, kajaze. Utashangaa hii jamaa ikiondoka. Utashangaa. Ndio unaona mtu yuko anatembea barabarani, kanga imeanguka hana taarifa. Iko navuta kanga na mchanga iko nyuma hana taarifa, na dera ndio anavaa. Niko nalia tu, hajapiga mswaki tangu asubuhi. Katoto kamoja kiko uchi mikononi, kengine kanavaa kanzu gunia, kanavaa nguo ya magunia mgongoni, iko natembea nayo barabarani. Saidia. Nani akusaidie? Nani alikuzalia akusaidie? Acha kusumbua watu, kafanye kazi na uzae kwa mpangilio. Yo, kijana kanizalisha, kanitoroka. Ulianza mahusiano kwa mkataba gani? Kwa mpango gani ulianza naye mahusiano? Kanizalisha, kanitoroka. Tulikuwepo wakati mulianza, tulikuwepo mkiingia hapa, tulikusindikiza. Unatushirikisha leo kwa nini? Utushirikisha wakati mnaanza. Tushirikishe mkianza mahusiano, ili ukizaa pia utushirikishe, kusomesha watoto pia utushirikishe, maana ulitushirikisha mlipoanza. Unasumbua watu bure. Oh, familia hainisaidie, familia hainisaidie, ndugu zangu wana hela. Nani alikwambia ulizaa ili familia yako wakusaidie? Nani alikwambia? Wakati kijana yuko na kudanganya, nitakununulia jua, nitakununulia mwezi. Na wewe kabisa akili yako unajua mwezi ni moja tu, na jua ni moja. Na pumbavu nasema asante baby, napokea jua. Pumbavu ya mwanamke, kichwa kubwa tu, haina akili ndani. Oh. Weka akili kichwani, hata ukiahidiwa utanunuliwa jua, kumbuka jua ni moja tu, hakuna jua mbili. Huyu jamaa nakwambia yale maneno yote apate anachokitafuta. Mwisho mitini. Watu hawazai jinsi unavyotaka kuzaa leo. Wewe unazaa ovyo ovyo bila mpangilio. Unajua kabisa huyu kijana analelewa na wazazi wake, yuko kwa wazazi wake, hana mbele hana nyuma, mavazi yenyewe hana, simu yenyewe anakubipu, maana hana vocha. Ukimwomba vocha anakwambia baba hajarudi kazini. Kisha unataka uzae na huyu kijana.
Na unakuja sema nina ujauzito. Mimi nakwambia mbele ya Mungu, kija ofisini kwangu na hayo maneno, unaweza shangaa hautatoka ofisini huko salama. Sinaona nikubebesha mimba kijana mwenye iko kwa wazazi wake. Eh bwana, wewe geukia jirani mwambie tunza maisha. Geukia jirani mwambie tunza maisha.
Tunza maisha.